Karibu sana mtazamaji wa Kidani. Nikushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani, na kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nikukaribishe sana na nikuombe tafadhali tenga muda wako kwa ajili ya kuangalia Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein, na kama vile vile naendelea kumwangalia mwanamke na mambo yote ambayo yanamzunguka. Na kama nilivyokutambulisha hapo awali tayari niko nyumbani kwa mama hapa ambaye yeye ni mfanya biashara, na tuongea naye mengi sana kuhusiana na biashara yake na namna ambavyo yeye ameweza kufanikiwa katika biashara yake. Haya mama, za kazi. Kwanza unaendeleaje na biashara?
Salama mama. Biashara naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na afya nzuri.
Nilivyokuona nikavutiwa, nikatamani nikujue vizuri zaidi, kwa sababu naamini kupitia wewe kuna wanawake wengine watakuangalia na wanaweza wakanyanyuka pale walipo. Tuambie historia ya maisha yako kidogo kwa ufupi.
Kwanza nimezaliwa mwaka 1964. Nimesoma katika shule ya msingi Soga Stesheni, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Nimemaliza shule mwaka 81. Baada ya baba na mama kuachana, mama alikuja Pugu Stesheni kuanza maisha yake. Nikakaa kule Pugu Soga, nilivyoona maisha yangu magumu, nikamfuata mamangu. Mamangu sasa hivi yuko mbele yake, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nikakaa Pugu pale, nikawa na biashara ya mgahawa. Nikaendelea na mgahawa, napika chapati, chai, maandazi, nikawa naendelea na mgahawa wangu, lakini nilikuwa na akili yangu bado ndio kwanza naanza. Kila nikikaa nawaza maisha magumu, kazi ya mgahawa hainitoshi. Nikapata mawazo. Nikaenda mwaka 89 nikaamua kwenda kijiji cha Godegode, maeneo ya Mpwapwa. Nikaenda kuanza kulima. Nikakutana na ndugu zangu, nilikuwa sina ndugu kule, nikaamua kujikita tu. Nikakutana na majirani kule, kina Rashidi Ngombwe, kina Edisoni, wakanikaribisha pale kijijini. Nikaanza kupata rafiki wa kike anipe muongozo jinsi pale nitaishiji na nitaishi kuwa na maisha gani. Basi yule rafiki wa kike sasa hivi ni marehemu, akanipa muongozo, nikakubali. Nikamwona mwenyekiti wa mtaa, nikaanza kutafuta mashamba. Kipindi kile tulikuwa tunalima eka moja ya karanga shilingi 3,000, na mimi nilienda na vihela vyangu kwa sababu nilikuwa nimeshajiandaa kwa kilimo. Nikafika kule, nikaenda sehemu moja inaitwa Mzogole. Mzogole nikakodi shamba langu kama la eka 10. Kipindi hicho wanakodi shamba shilingi 1,500 mwaka 89. Nikakodi eka zangu 10, nikarudi Kisisi kijiji kingine nikakodi tena eka zangu 10. Kwa hiyo nikawa nalima mahindi eka 10 na nalima na karanga eka 5, nachanganya mchanganyiko kama na mtama na kunde, nikawa nalima.
Hapo ulikuwa unatafuta wakulima na sio unalima wewe.
Wakulima wapo, mtu ukimkabidhi eka siku mbili tu, wapo wakulima wanalima vizuri sana. Tena kipindi hicho tunalima eka shilingi 3,000. Wakati mwingine kwa huruma naona hichi kijiji eka shilingi 3,000. Kwa nini? Mbona eka kubwa mapato madogo? Wengine nilikuwepo na hapa 5,000, wengine 6,000. Naona ugumu wa maisha ulikuwa mgumu kule kijijini. Basi nikawa nalima mahindi napata gunia mpaka 100. Nikawa napata mahindi gunia mpaka 100. Nikawa nachukua kibewa pale naenda kuuza Tabora, kufanya biashara wenzangu, nauzia jumla. Narudi huku nalima, huku na kimgawa changu kingine pale, yani cha ujasiriamali pale nyumbani. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipojikita kwenye kilimo na Mungu amenipokea. Ndio kumenitoa kilimo mpaka sasa hivi. Nikakaa kule nikawa naendelea endelea na biashara. Kipindi kile cha mafuriko, mto ulijaa Mzaganza, sikumbuki ulikuwa mwaka gani, kuna mto uliua kule. Treni iliangukaga kipindi kile. Nikaamua kurudi zangu wapi? Pugu. Nishaokota okota na kimtaji ninacho, nikarudi Pugu stesheni nikafungua kiduka cha chakula pale. Kadiri unavyokaa na kadiri najipa muongozo na mawazo nifanyeje.
Pugu station ndio pale tulipokukuta.
Pale Pugu kajiungeni. Pugu stesheni, stesheni ya treni.
Okay. Kwa mbele zaidi.
Nikawa nafanya fanya biashara zangu pale. Sasa nikawa nikasema ngoja nitanue wigo. Nikaja Pugu kajiungeni, nikatafuta kifremu. Nikapewa kifremu. Nikawa naendelea na biashara zangu, nachukua vitu vyangu Tandika na kuleta Pugu, Nauza kama vile ulivyonikuta pale, na mchele na maharage, kwenda nanunua tandika kwenye magodauni na kuja Pugu. Wakati mwinginewe kama mtaji wangu mdogo sana, kuna watu wananidhamini kwa sababu wanasema uaminifu wako ndo mtaji wako. Naweza nikawa na mtaji mdogo, lakini kuna mtu ana mtaji mkubwa na mgodauni. Naweza nikachukua mahindi gunia 20, na mimi akanipa gunia 5 au 10 akaniongezea, nikakuza mtaji wangu. Ndo kama vile ulivyoniona.
Okay. Kilimo kule kilifeli?
Kilimo nilikuwa hakikufeli na nilipata, lakini nilikawa nimechoka mamangu. Nikaona kilimo basi nipunguze, nirudi tena nianze biashara, nirudi nyumbani Pugu. Nikaamua kurudi nyumbani Pugu. Kule nilikaa miaka kama 10. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa na hamu ya nyumbani, ukatafutie nyumbani.
Unacho.
Nienda ugenini, nikatafuta nikapata kidogo, nikaridhika. Nikaamua sasa nije kukiendeleza nyumbani. Ndio mpaka hivi ulivyonikuta.
Katika kilimo tuambie, kwa sababu watu wengi pia wanapenda kilimo, lakini namna ya kufanikiwa kupitia kilimo ndo changamoto ilipo.
Ndio.
Matatizo ya kwenye kilimo ni yapi ama fursa za kwenye kilimo ni zipi?
Matatizo ya kwenye kilimo inategemea, kwa sababu mimi sio Mungu. Mungu ndio analeta mvua. Wewe unaweza ukajikita ukawa hata na eka 20. Siri ya Mungu anaijua peke yake. Siku inaweza ikaja mvua nyingi, mkalima mkapata mazao mengi. Siku mvua zikawa zimekata kabisa, ukawa umezika hela chini. Huna unachopata, unapata mapato madogo. Kwa hiyo yote ni changamoto katika kilimo. Inategemea uwezo wa mvua.
Mvua. Vitu vingine vya kuzingatia kwenye kilimo licha ya hivyo vitu ambavyo sasa ni nje ya uwezo wa mwanadamu, kuna vile ambavyo viko ndani ya uwezo wa mwanadamu.
Changamoto za kilimo, kwa mfano upate mbegu zilizokuwa nzuri. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kununua mbegu au ukapewa mbegu zikawa mbaya, ikakuharibia mazao, kumbe sio hivyo. Na kusema kwamba mambo ya mbolea, mbolea tunapata kwanza, kule kuna ardhi yake ni nzuri, halafu kuna mbolea hii ya asili ya mavi ya ng'ombe, kwa sababu kule Dodoma kuna wafugaji wengi sana. Mimi nilikuwa natumia mbolea ile ya mavi ya ng'ombe na kwenda kubeba magunia na mwaga kwenye shamba langu. Nikimwaga naingiza trekta napindua. Kwa hiyo nalima kwa trekta, alafu kwenye kupalilia ndo napalilia na watu. Kwa hiyo ardhi ile ilikuwa nzuri, alafu mbolea ile ya mavi ya ng'ombe ile nikimwaga kwenye shamba na yale mabua nikikusanya nikivuruga, nimepata mbolea. Nilikuwa situmii mbolea kusema na kwenda kununua dukani, hapana.
Soko lilikuwaje? Heka ni nyingi umezitaja, heka zaidi ya ulikuwa unapata soko?
Soko nilikuwa napata kipindi hicho tulikuwa tukivuna karanga, nilikuwa nakuja kuuza Kariakoo miaka hiyo. Mahindi nilikuwa nauza Tabora. Mahindi mengine wakati mwingine nikijisikia kuja Dar es Salaam nilikuwa nauza Gongo la Mboto kwa Wapemba.
Soko la mazao ya biashara lipo.
Lipo tunauzia hata wafanyabiashara madukani, mtu anakuagiza niletee mahindi gunia 10, unampelekea, niletee mahindi gunia 20, ndio tulivyokuwa tunafanya kipindi hicho. Nampelekea.
Baada sasa ya kupumzika kilimo ukafanya nini?
Nilipopumzika kilimo na mimi nimepata, nikaamua kujikita kwenye biashara kama vile unavyonikuta. Ndio biashara zangu pale, kiduka changu ndio kile. Kama vile nimekupeleka, namshukuru Mwenyezi Mungu, mashineni kwangu nimekupeleka. Mimi na haya magari yanayotoka shamba na mahindi huwa navizia gari, nikipata tani zangu 20, gunia zangu 200 nashusha kwangu, nasaga sembe mwenyewe nauza, nauzia na wenzangu. Ndio faida niliyoipata.
Okay. Turudi sasa katika ile biashara yako ya pale uliponionyesha dukani kwako ama sehemu ambayo nilikukuta kwa mara ya kwanza. Biashara inaendaje na changamoto za biashara kwa ujumla zikoje katika eneo lile?
Changamoto za biashara zipo, wateja ndio kama vile ulivyowaona, sehemu yote lazima changamoto ziwepo. Lakini changamoto sana ipo kwa mamalishe. Mamalishe akija dukani kwako, anakuja siku ya kwanza, ya pili analipa vizuri. Ushaona nimeshapata mteja, anachukua kilo zake 3, 4, 5, kisha mnaanza sasa. Akishaona hapa ana deni, anabadilisha na njia. Anatafuta njia nyingine ya kupita, anakwenda kwenye duka lingine, anaanza hivyo hivyo. Kwa hiyo unajikuta nimekaa katika utafiti wangu, nikaona mamalishe acha niachane naye. Kwa sababu mimi nimeingia kwenye mkopo. Nataka hela nilipe mkopo. Mamalishe akija akinichanganya kisha anaondoka, napataje hela? Nikaona bora niuze wale wanaopita njia na wanaokuja pale. Mtu akija mwisho wa mwezi akiniambia mama, mimi nafanya kazi, naomba kiroba cha unga, naomba mchele kilo 10. Namuandika, kweli mwisho wa mwezi ukifika ananiletea hela yangu na mimi naangalia maisha yangu. Lakini mamalishe mtihani.
Labda hawapati wateja ndio maana, au walishakupa sababu zozote za msingi?
Mamangu, hata kama hawapati wateja, sisi kwani hatupati wateja? Sisi wenyewe tunapata wateja, lakini uaminifu wako ndio mtaji wako. Leo huwezi kukopa hapa, kesho unakwenda kukopa kule, kesho kutwa kule, mavikoba kibao, huku unadaiwa, huku unadaiwa, dukani unadaiwa, ina changamoto. Tuna changamoto sana madukani.
Okay, wazo la kufungua mashine lilitoka wapi?
Kwanza kabisa mama yangu, mimi nilikuwa kila nikichukua mkopo, nilikopa mwisho milioni 5. Nikiacha huku narudi huku. Sasa nikawa nawekeza wekeza vihela vyangu, nawekeza wekeza vihela kwangu, kwa sababu katika mfumo wa maisha unapokuwa mamalishe usitegemee kuwa mamalishe. Lazima upande ngazi. Kama ulikuwa muuza genge, basi uwe mamalishe, unatokana na genge. Ukiwa mamalishe uwe na kikefu angalau cha kupima na kuuza. Ukitoka hapo ndio unaenda tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na unatafuta kwa jasho, Mungu anakupa. Ndio kama hivyo. Nilikuwa natafuta na jasho kwa kilimo, Mungu kanipa. Nikatoka kwenye kilimo, nikaanza vibiashara vidogo vidogo, Mungu kanipa. Nikafungua kiduka changu, Mungu ananipa. Nasema asante Mwenyezi Mungu. Nimepata kimashine changu. Nakula mimi mama na mume wa ndoa na watoto wawili. Nilikuwa na watoto watano, watatu wamefariki na wawili. Na mume wangu ni naye, afe nimzike, nife anizike.
Amina, amina. Mungu ni mwema. Yani nataka kujua baada ya kutoka kwenye kilimo ulikuja na kiasi gani? Maanake umeniambia umeingia sasa kwenye mkopo. Wazo langu ni kwamba je, zile ulizozipata kwenye kilimo hazikukutosha mpaka umeamua kuingia kwenye mkopo?
Nilipozipata kwenye kilimo, kwanza nilikuwa na nyumba ya miti. Nikawa natafuta kule nipate nyumba angalau ya kisasa, niwe na maisha. Pamoja nimepata kule, lakini bado na malengo. Nikaanza kununua kiwanja, matofali, nikajenga nyumba ya kwangu.
Kwa hela ulizopata kwenye kilimo uliziingiza kwenye miradi mingine.
Kabisa. Nikabaki na hela ndogo. Sasa hela nilikuwa nazo nikaona banki zipo na mimi najiamini, kwa nini nisiende? Ili mradi nijiongeze kimaisha. Na kweli ukiwa mkopaji mzuri, pesa zipo, zipo wazi.
Mabenki mengi yanataka watu ambao ni wanaenda either kwenye kikundi ama wanakuwa na vitu ambavyo havihamishiki. Wewe ulipeleka nini ukapata mkopo?
Mimi mamangu, kwanza mikopo ya kikundi sipendi, kwa sababu mimi nakopa mmoja mmoja. Mnaweza mkakaa kikundi cha watu 10, mnachanganyika wanawake na wanaume. Wanaume wakishakopa wakipata hela anaondoka, deni mnabaki nalo nyinyi. Wanawake wengine wanakaa mikopo ya kuaminiana, mnaaminiana, akishapata hela, unajua sio kina mama ngoma nyingi. Mimi sichezagi ngoma.
Lakini umesomea Pugu huko.
Hata kama nimesomea Pugu mamangu, mimi usiniambie habari ya ngoma. Mimi niambie unaumwa, mimi niambie kuna tatizo la mgonjwa, niko na wewe. Mimi usiniambie kwenda kwenye kigodoro, siendagi kwenye vigodoro. Mimi mbele kwa mbele kutafuta maisha yangu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, kila ninachoomba ananipa, kwa sababu nimejikita. Mtaji wangu ulivyokuwa mdogo, nikaingia benki, nikaanza kukopa kimilioni.
Walikuaminije sasa?
Waliniamini kwa sababu sina hati ya nani, nyumba eneo nayo.
Ya eneo.
Niliwapelekea hati zangu, wakaja wakanikagua, wakanikubali, wakanijaribu na milioni 2. Nikakopa, wakanipa na mtaji wangu mwenyewe najiendelezea. Namshukuru Allah.
Haijawahi kuletea shida kwenye marejesho ya benki?
Yaani mama yangu, hata nikupigie simu benki mpaka wananitafuta kwa ulipaji wangu. Nilikopa kule mpaka milioni 7 nilipumzika. Nikaja Kisarawe sasa hivi na mkopo wa milioni 6. Hata miezi miwili bado. Na nakulipa vizuri sana. Kwa sababu gani? Mimi nikitafuta hela yangu nikiipata inaingia kwenye biashara. Sina mambo mengine. Siipeleki kwenye mambo mengine. Kwa hiyo naipeleka kwenye biashara, nazingatia miko ya biashara, naendelea nalipa vizuri tu.
Tuanze kwenye mtaji. Unafikiri mtu awe na mtaji wa kiasi gani ili afanikiwe?
Kwa sisi wadogo wadogo, ukijiita mdogo unataka uwe mkubwa, uitwe mkubwa na wewe. Ukipata milioni zako 3, 2, Mungu anakuwezesha, unaweza. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwanza sisi wamama tujiepushe mambo ya ngoma, mambo ya vigodoro, mambo mengine mengine kwenda kwenye vikundi vya ajabu ajabu, umeelewa eh? Fata maadili. Mkopo wako ukiupata benki uingize kwenye biashara. Ninapopata mkopo wangu kwanza, akili yangu yote iko kwenye biashara, nirudishe marejesho mazuri, ili mradi nikimaliza ule mwaka Niongezewe tena hela, kwa sababu ukikopa, ukilipa marejesho hayafanani na wanavyotaka, hupati mkopo. Kwa hiyo mimi lengo langu biashara, nikope, nifanye biashara yangu, hela niingize kwenye biashara.
Wakati unaanza sasa maisha, unaanza kuchakata, umeshatoka shule umeenda kwa mama pale, uko unafanya biashara ndogo ndogo, nani alikupa mtaji?
Nikwambie mamangu, mtaji wa mamalishe ni mdogo. Hata ukiwa na 50,000 unafanya mamalishe. Wakati naanza mamalishe nilianza kama na 30,000 hivi. 30,000 kipindi hicho nyingi nyingi sana.
Sana sana. Baada ya hapo ikazaa kama kiasi gani?
Nikaweka weka vihela pale mpaka nilipoamua kwenda kulima, nikawa na hela kama 500,000 hivi. 500,000 kijijini nyingi. Na ndio maana nikachukua eka zote hizo na nikawa nazimudu kulima.
Kama mwaka 80 na ilikuwa ni nyingi sana.
89 nyingi sana. Kwa hiyo hata kilimo kikawa hakinishindi. Nikawa nawalipa vizuri wanaonilimia na navuna, nikishavuna natafuta trekta inanirudisha nyumbani, kwa sababu nilipofika kule kijijini nilitafuta sehemu nikanunua nyumba.
Aha.
Nilinunua nyumba ya udongo 15,000 ya nyasi. Nikakaa vyumba viwili na sebule, nikaamua kujikita kule.
Hapo ulikuwa na baba kipindi hicho huko kijijini?
Ninayo huyu huyu
Mnazunguka naye huko kote huko.
kote nazunguka naye. Kote nazunguka naye, ila yeye alikuwa mfanya biashara.
Kwa hiyo mnafanya biashara na wewe mkulima, mambo yanaenda.
Yanaenda.
Katika kipindi chote hicho cha mihangaiko, umetoka huku umeenda huku, malezi na uzazi na ile hali ya kuwa mke ilikuwaje?
Kwanza niliingia kwenye ndoa kama ni mke wa pili. Na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka Mungu amemchukua mrehemu salama, mpunguzie madhambi. Niliishi naye vizuri mwenzangu. Alinipokea. Unaona? Na tukawa tuna maisha hivyo hivyo. Ila yeye alikuwa mfanyabiashara mkubwa na mimi ndo naanza. Sikutaka kutegemea cha mwenzangu. Nikaamua na mie nijikite kwenye utafutaji wangu na akili yangu. Ndio nikatokomea huko, na baba naye akawa ananifuata huko huko kuniona, anarudi nyumbani.
Unafikiri nini kilifanya nyewe mkaishi vizuri na mwenzio? Na unafikiri kwa nini saizi ukiniambia mimi niishi na vizuri na mwenzangu nitashindwa?
Nyinyi sasa hivi watoto wetu, mna mambo mengi. Umri wa wazazi wangu mimi. Kwanza babangu na mamangu waliachana, walishakuwa wazee, ila mamangu ndo alikuwa msumbufu, mimi mwenyewe nakuwa naona. Baba alikuwa mpole, akamwacha tu, akamwa nenda alikotaka kwenda, akarudi kwa wazazi wake. Sasa na mimi siwezi kuchukua mama alikuwa vile basi na mimi niwe vile. Hapana, mimi najiamini. Umri wangu mimi niliokuwa nao sasa hivi, mimi na miaka 57, 58 shoga yangu. Nimezaliwa 64. Na sitegemei kuachika. Sitegemei kabisa kwenye ndoa yangu kuachika, nitakufa na mume wangu. Lakini watoto wetu sisi, nyinyi sasa hivi mna mambo mengi, mnataka masimu makubwa, mnakuwa na tamaa za kijingajinga. Hapana. Kama umeolewa huko kwenye ndoa, baki na mmeo. Matatizo yako mwambie mume wako, atakutatulia tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kama atatui inafanyaje?
Mama, mbuyu ulianza kama mchicha. Umenielewa? Kwa hiyo mbuyu ulianza kama mchicha, ndio maana ukawa mbuyu. Mpe semina, atakuelewa tu, wewe mke wake.
Eti semina.
Mpe maneno mazuri. Maneno mazuri mpe. Atakuelewa, atakutekelezea vyote. Mimi sijawahi kupigwa na baba yenu. Mpaka sasa hivi nazeeka. Tunapanga, tunapangua. Alafu unapoamua kufanya jambo, usifanye jambo la siri. Uwe muwazi kwa mmeo. Ndio mmeo, kwa nini ufanye siri?
Je, akifanya siri?
Yeye hawezi kufanya siri. Hata kama atafanya siri huko kwa wengine, hakuonyeshi wewe. Anajua mimi na mke wangu. Kuku wako mwenyewe utamshikia manati shogangu.
Haiwezekani.
Atazurura, atarudi tu.
Nipe siri ya wewe na mke mwenzio kuishi vizuri.
Mimi kwanza nilimkuta yule mama bi mkubwa, mimi nilikuwa mdogo. Alinipenda na mimi mwenyewe. Unajua unapokuwa kuingia kwenye nyumba ya mtu mume kwanza wa uchungu, unatakiwa wewe unaoingia ujishushe. Umemkuta dadako, basi uwe mjinga kwa kujishusha na umheshimu. Sisi Waislamu mwisho wa nne, wa kwanza, wa pili akiwa na nguvu aoe hata wa nne, tunaruhusiwa ruksa. Lakini mimi nilivyomkuta kwenye nyumba ya mwenzangu nilimheshimu sana, na mimi nilikuwa nataka ndoa niolewe. Sikuwa na tatizo la mwenzangu kusema kweli, mpaka yuko mbele ya haki.
Namtaja yuko mbele ya haki. Mungu ndio anayejua, sio binadamu. Hata kipindi cha kwenda kuzuru kufagilia, huwa natoka na mume wangu na watoto wangu wa nyumba kubwa wananipenda. Watoto wangu wa mume wangu wananipenda, wananinunulia nguo, wanakuja. Yaani wamekuwa kama marafiki zangu, wakwe zangu wananipenda na mimi nawapenda. Wapo mjini Ubungo, wapo na maisha yao.
Kwa hiyo kikubwa ni ulijishusha.
Nilijishusha na nilikuwa kabisa mpaka sasa hivi na adabu zangu.
Ukawa na adabu zako
Sijawahi kugombana na mwanangu yoyote wa mume wangu. Wananipenda vibaya sana na mimi nawapenda.
Kwa siri kikubwa, haya mama ametuambia hapo, siri kubwa ni wewe kujishusha. Ukiingia kwa ukimkuta mtu kwenye mji wake, jishushe na uwe na adabu. Turudi katika biashara. Mke mwenzio aliwahi kukusaidia kwenye biashara ama baba katika harakati zako zote za kutafuta maisha, kilimo, biashara, nini mpaka hivi leo?
Mwenzangu alishawahi kunisaidia hata nikiumwa. Mara nyingi huwa nakwenda kwake, ananichagulia hospitali anaonipeleka mpaka watoto wangu. Mtoto wangu akiumwa nikiwa huku, nabeba mtoto, mume wangu akiwa kule, tunakwenda kwake, ananichukua mimi na mtoto anayeumwa ananipeleka kwenye hospitali anazojua yeye. Tunatibia mtoto, narudi, napikiwa, nakula pale, narudi kwangu. Kusema ukweli siwezi kusingizia jambo lolote lile kwa mwenzangu wala kwa mume wangu.
Kwa hiyo huo ni mchango mkubwa sana katika mafanikio yako kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa hivi nani na nani unamshirikisha kwenye biashara zako?
Mimi sasa hivi nawashirikisha watoto wangu kusema ukweli. Na mwanangu mmoja anaitwa Amza Tish. Ndio tunashirikishana, na kuna mwanangu mmoja anaitwa Juai Tish. Mimi watoto wangu nimewarithisha biashara na wapo kwenye biashara vile vile. Ndio urithi wao na wao watafute vya kwao.
Vyako.
Kwa sasa hivi hivi ni vya kwangu, pamoja tunatumia wote, lakini sijafa. Bado ni vya kwangu kabisa.
Vya kabisa kabisa.
Ila mimi napenda kuwahamasisha wamama wenzangu au wa baba, tunapokuwa na mali, zile mali tusizing'ang'anie sisi kama sisi tushazeeka, umri umepita. Tuangalie watoto, tuwawezeshe. Mtoto ukimwezesha anaweza, sio mpaka ungoje ufe ndio mpe. Na yeye si anazeeka. Na ndio maana siku hizi watoto wa siku hizi wakiona baba ana hela, mama ana hela, anakupiga roba mbao tu, biashara imeisha, yeye anataka hela. Anabaki yeye na maisha yao shaondoka. Kwa nini usimwezeshe mwanao? Mwezeshe mwanao, Mungu atampa.
Haya. Katika biashara zako za sasa hivi zote, mashine na pale na sehemu nyingine nyingine zote ulizonazo, kuna changamoto yoyote katika biashara hizo?
Kwenye biashara ya mashine changamoto zipo. Unaweza ukanunua mahindi saa nyingine tani 10 au tani 20. Macho yako yameona kwenye gunia au umepiga bambo, lakini unaweza kukuta changamoto katika gunia 100, unaweza kukuta hata gunia 20 zina mahindi sio mazuri. Ndio changamoto zilivyo. Na unaweza kukuta mahindi ukawa umenunua gunia 200 ukayakuta yote yako mazima, ukafanya biashara vizuri tu. Changamoto zipo kila sehemu ya biashara, changamoto lazima ziwepo.
Ni nani alikushauri kuchagua aina hii ya nani ya biashara ama aina hii ya ujasiriamali?
Mimi mwenyewe, kwa sababu mimi muelewa, nikwambie mamangu, biashara ya chakula popote unauza na soko lipo. Mteja akikosa kuja asubuhi, mchana atatafuta hata debe la mchanga abebe, jioni aje kutafuta riziki. Mimi sijawahi kufanya biashara ya nguo, sijawahi kufanya biashara ya vipodozi. Mimi nafanya biashara na mimi mwenyewe nakula. Biashara ya kipodozi unaweza ukakaa saa nyingine kutwa, siongopi mamangu, hata wiki mtu hajaja kununua nguo. Kwa hiyo unatumia pesa zako. Lakini chakula, mtu akikaa na njaa siku ya kwanza atajitafuta huko, atapambana, hata mtapeli mtu jioni utamuona. Nipe unga kilo 1, nipe maharage nusu, anarudi nyumbani anapika na watoto wake anakula. Mimi biashara ya chakula ndiyo miono yangu na mpaka ninazeeka na sijawahi kufanya biashara kwa mtu hata siku moja, mpaka sasa hivi naendelea na biashara zangu.
Una ndoto gani sasa? Una plan gani nyingine baada ya hapa?
Mimi kwa sasa hivi sijazeeka ile kuchoka nishindwe kufanya kazi. Nguvu ninazo na naendelea kufanya kazi. Hapa nilipofikia nataka niwe zaidi ya hapo. Nimejitahidi, nimepata gari Kalina 830 ya kwangu. Mume wangu pia ana gari DKV 703 ya kwake. Bado natafuta gari ya mizigo. Wakati nakwenda Tandika kununua biashara zangu, nataka niwe na gari yangu mwenyewe, nabeba mizigo yangu naleta kwenye duka langu.
Kwa Kwa nini mwanzoni hukufikiria kununua gari la biashara ukanunua gari la kutembelea?
Hapana, starehe naye.
Nataka kujua kwa nini hukufikiria gari la biashara ukafikiria gari la kutembelea.
Nikwambie mamangu, mimi nilikuwa nikiona mwanamke mwenzangu yuko barabarani, roho ilikuwa inaniuma. Nasema lini nitapata gari? Na mimi nataka nionekane naendesha. Na mimi napenda, nataka nijione aso. Kweli ndoto zangu nimepata kigari changu mwenyewe, mume wangu ana kigari chake na mimi mwenyewe, lakini bado natafuta. Na nasema ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nipate hata kitaini ya aisi cha kubeba gunia 20. Namuomba Mungu atanipa tu, kwani hivi vingine nilivipataje?
Kwa kweli.
Jasho tu hili.
Kutoka.
Unapata, Mungu anakupa.
Tuambie mafanikio ambayo umeyapata katika safari yako yote ya maisha mpaka hivi sasa. Maana mwingine anasema amefanikiwa nini sasa mpaka hivi sasa?
Mimi mafanikio yangu niliyopata katika maisha yangu, kwanza nilikuwa sina nyumba nzuri, nilikuwa na nyumba ya miti ya udongo, lakini sasa hivi unavyoniona niko kwenye nyumba nzuri. Nilikuwa sina gari na gari, nimepata mashine, namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema Mungu asante. Ndio mafanikio niliyoyapata. Mwanzo nilikuwa nalala kwenye nyumba ya udongo, kitanda cha kamba, godoro sina, mkeka ndio godoro langu. Lakini unapotafuta kwa jasho, Mungu anakupa na anakubadilisha tu.
Watazamaji nafikiri wanaona hiyo na wanasikia. Unatoka kwenye kitanda cha kamba, godoro la mkeka, na unafika hapa pale ambapo ili mradi tu usikate tamaa. Unawaambia nini wanawake wengine sasa ambao wanakutazama hivi sasa, ama watu wengine wote ambao wanakutazama kwa ujumla? Ama unawashauri nini?
Mimi sana nawashauri wanawake wenzangu, kwanza waliokuwepo kwenye mikopo, watafute sehemu za kukopa zenye mazingira nafuu, kwa sababu unaweza ukaenda ukakopa kwa mtu ukaandika vitu vyako vya ndani, biashara ikawa ngumu, wanakuja wanabeba. Ndio mara nyingi wanavyokopa wamama wenzangu. Alafu na washauri wa mama wenzangu, mnapoenda kukopa mikopo, waache mambo ya vigodoro. Vigodoro vina ibilisi mbaya sana, kama mcheza kamari. Mcheza kamari ukishaanza kucheza kamari, utachukua hata godoro lako unalolalia ukacheze kamari upate pesa. Kwa hiyo sisi wamama tunapopata mikopo tukite kwenye biashara, Mungu atatupa tu. Tuachanane na mambo ya kucheza cheza mangoma. Mambo ya mangoma yameshapitwa na wakati. Sasa hivi tuna sayansi. Alafu Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata rais mama. Rais mama anatupenda, anatuwezesha mama wenzie, anakita kwa wamama. Hata kwenye safu ya uongozi wamama wako wengi. Kwa hiyo tukubali tu. Mimi najiamini kubadilika, tubadilike tu.
Kubadilika. Ushauri mwingine kwenye namna gani ya biashara wafanye ama kitu gani wanatakiwa kufanya ili wafanikiwe kama wewe?
Mimi napenda kuwashauri wamama wenzangu wakite kwenye biashara nyingi sana za vyakula, matunda, nguo. Unaweza ukaweka biashara, lakini kama kidogo umejiongeza, weka kwenye biashara za nguo. Sasa hivi kuna nguo mpaka shilingi 200. Mnadani Pugu ukikanyaga, kuna nguo mpaka 300. Sasa hebu jifikirie, mnada uko pale, kuna nguo mpaka 300. Wewe ufungue duka la nguo pale, utauza? Mtu si anakuambia nasubiri Jumamosi niende mnadani nikanunue.
Wateja si wanatofautiana? Ndio maana kuna duka Mlimani City na linauza.
Wateja sawa na ndio maana nakwambia wamama wenzetu wengine waliokuwa juu wanakwenda nje, wapo Kariakoo, nao Mungu amewajalia, walianza kama sisi. Na hata sisi tujikite kwenye biashara zetu, tuombe Mungu, tunaweza tukawafikia wenzetu kama walivyo hao. Wenzetu wanaenda China, wanaenda Uganda, na ukimkuta mama Kariakoo hadi leo inaniuma. Nikipita Kariakoo namkuta mama jasho linamtoka, yuko huko anahangaika. Wamama wenzangu hadi leo inaniuma, nasikia raha sana. Nasema tunaweza.
Kwa haraka haraka mtu akikuangalia mama atasema, huyu mama sasa mbona anapata hela nyingi? Sasa mbona simuoni ametupia tupia mambo nini?
Nikwambie
Yaani kama mahereni hivi, machenicheni hivi, manini.
mamangu, mimi unavyoniona kwanza, tangia kuzaliwa kwangu sijawahi kusuka, sijawahi kujiklimu, sijawahi kuvaa eleni, sijawahi kuvaa pete wala saa. Sijui mimi Mungu alivyoamua kuniweka, sijui.
Hujawahi kutamani ama yani haikuingiagi tu akilini?
Yaani sijui ile ibilisi imeenda wapi. Siwezi, yani mpaka nazeeka sijafanya hivyo kusema ukweli.
Ukivaa unajisikiaje au hujawahi kujaribu?
Kuvaa kwa mfano madhahabu,
Yaani ukivaa chochote labda cheni hivi ama hereni ama saa unajisikiaje?
hapana, hapana, hapana.
Au hujawahi kujaribu?
Mimi nakwenda dukani nanunua gauni langu zuri, kiatu changu kizuri, navaa navyojisikia. Naweza nikanunua nguo hata 100,000 nikavaa kwa mapenzi yangu. Lakini sijawahi kupata ibilisi ya kusuka nywele, Kupaka wanja sijui. Hivi kama sikupaka huko ujanani nitakuja kupaka uzeeni? Labda Mungu ndio alivyoniumba hivi. Labda Mungu ndio alivyoniumba hivi. Lakini sina shida kusema eti nashindwa kula, hapana. Kula nakula vizuri sana. Na nalala kama unavyoniona, nalala vizuri sana. Maji ninayo, naoga kwenye bomba la mvua, nasema Mungu asante.
Bibi Pili hapa ama mama dada Pili ama mama kwa jina lake ni Pili.
Bibi Pili hukukosea, na mjukuu wangu anaitwa Pili.
Anaitwa Pili.
Amerithi jina langu. Hujakosea kabisa.
Ehe. Umeona eh? Mara nyingi wa mama wakishafikia umri fulani unaanza kutoka sababu alikuwa mama unamuita mama fulani, akitoka anakuwa bibi, kwa unaita bibi fulani. Ehe.
Hujakosea. Naita Bibi Pili.
Safi sana. Watazamaji wa Kidani nafikiri amemsikia mama ama akienda kwa jina la Pili ama Bibi Pili, historia ya maisha yake na michakato mizima ambayo ameipitia na malengo yake kwa ujumla. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi na kwa sasa tunaelekea katika mtazamo. Tafadhali sikiliza mitazamo mbalimbali ya watu, ni kwa namna gani wanafikiria ama ni biashara gani wanafikiria wanaweza kuzifanya na wao kama matajiri.
Labda hii maji, kwa sababu maji si kitu muhimu.
Unauza maji mangapi kwa siku na ni faida shilingi ngapi?
Inategemea, yani maji naweza nikapata 3,000, 4,000, 5,000, yani kama ila kula tu. Yani mpango wangu mimi ningepata sehemu hivi nikafungua ofisi nikawa nauza maji ya jumla jumla, labda ndio ingekuwa afadhali.
Nafanya biashara ndogo ndogo, nauza kama hivi soksi, machanuo, blashi. Yani biashara nitakaweza, yani nipate tu biashara kubwa kama hivi niuze duka, maduka makubwa makubwa haya ninauza kidogo, riziki napata hela.
Nauza shuka za kijana, nafuma shuka alafu na baadaye naziuza 50,000, 60,000. Ndiyo kitu ni malengo, ndio kama hivi unavyoniona napambana nayo ili malengo yangu baadaye itapofikia, Mungu ataponikaa basi nitakuwa nayo.
Nauza mabaibui. Kama uko na malengo unaweza ukawa tajiri. Kwa siku naweza nikauza kama 5, 8, kama siku biashara nzuri hata 10 unafikisha. Mkakati nilokuwepo nao ni na save pesa huku wakati nauza mabaibui huku naendelea kutafuta na biashara nyingine.
Nauza pochi kama unavyoona. Lakini sio maximum niuze pochi. Mwenye natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa kama wenzangu. Natamani niwe na duka zuri la kama la nguo au niuze bidhaa chakula, lakini msingi sina. Yaani biashara ambayo naweza nikafanya nikawa tajiri. Naona labda nikiuza nguo naweza nikatoka.
Kwa upande wa kazi ambazo mwanamke anaweza akafanya kuwa tajiri, kazi ziko za aina nyingi. Hata muuza samaki anaweza akafanya akawa tajiri, ili mradi ni wewe unatumia akili yako kiasi gani kuongezea thamani unachokifanya ili kiweze kukuingizia kipato kikubwa. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa anauza nyanya hivi hivi, sawa, lakini za kwake ameziuza, amezisafisha vizuri, kazipaki. Au unajua kuna watu tunatofautiana. Kuna mwingine yuko ofisini hana muda wa kuja huku sokoni, wewe umezipaki vizuri, umempelekea. Kwa hiyo unakuta na wale utakuta wananunua kwa bei kubwa zaidi kuliko ukipeleka sokoni, kwa sababu kuna hiyo bei ya pale umempelekea delivery. Kwa hiyo unakuta kuna thamani inapanda. Kwa hiyo kwa mimi ninavyojua na ninavyoona, kazi yoyote mtu anaweza akafanya ikamuongezea kipato kikubwa na kuwa tajiri, ili mradi yeye anatumia akili yake kiasi gani kuongezea thamani hicho anachokifanya kikaonekana kinafaa zaidi kumuongezea kipato zaidi, kumfanya awe tajiri.
Kutokana na biashara atakayokuwa naye yeye mwenyewe, kama ni ya supu, auze miogo, auze mandazi, akienda naye vizuri tu unainuka. Na hamna tajiri aliyeanzia juu, kila mtu kaanzia chini ndo kaenda juu. Yaani kama ningepata mkopo nikajenga hapa pakawa pazuri pasafi, wateja wakaja kwa wingi, najua nitafanya biashara, nitapata hela, Mwenyezi Mungu atanijalia.
Najishughulisha na uuzaji wa mabegi, mabegi ya shule, ya kusafiria, yani hivyo. Nafikiri kuwa tajiri si aina ya biashara, isipokuwa ni mipango tu ya mtu mwenyewe, kwa sababu unaweza ukafanya biashara. Kuna mwingine anafanya biashara ya mabegi miaka mingi, lakini hana kitu chochote ambacho yani inaonyesha kama yeye anafanya biashara. Na mwingine anaweza akawa anauza tu vitumbua, lakini kutokana na bajeti zake na malengo yake akawa tajiri. Mwingine anaweza kuwa tu mpishi labda wa chapati, mwingine tu muuza juisi.
Lakini hata mimi kwa sababu nilikuwa ni mfanyabiashara tu mdogo ndogo kabla sijafungua mabegi. Nilikuwa biashara zangu nauza vocha, maji, juisi hizi za kutengeneza. Mwisho wake nikapata msingi, nikahama ile biashara, nikapata msingi mkubwa, nikafungua biashara ya mabegi. Kwa hiyo ni hatua yako wewe mwenyewe jinsi utakavyoipiga. Unaona, unaweza ukawa unafunga tu karanga, lakini unafunga kwa malengo gani? Kama mimi kesho nisiwe nifunge karanga milele, hapana. Au mimi nisiwe labda muuza juisi milele. Mimi ndio makusudi yangu alikuwa hivyo, kama mimi siwezi kuuza juisi siku zote. Nilikuwa mamarishe, nikatoka kwa mamarishe ndo nikamia huko kwenye mambo ya vocha, Tigo Pesa ya Telemani ni. Kutoka huko ndo nikawa hivyo, nikawa napiga hatua yani hivyo, kutoka kwa mamarishe mpaka muuza vocha na maji baridi na juisi, kutoka kwa muuza juisi mpaka kwa muuza mabegi. Kwa hiyo nategemea kwanza kabla ya kuhama kwenye mabegi, nafikiri nataka niwe na ofisi yani hata yani zaidi ya hii.
Baada ya mabegi nategemea wapi?
Yani na ofisi hata 5 6 yani hivyo ya biashara mabegi, kwa sababu biashara unajua isiyooza au sio chacha. Ni biashara ambayo sio pasua kichwa sana, lakini pia inatakiwa una malengo, kwa sababu unaweza kuwa biashara una biashara ya kuoza, lakini kama una malengo nayo unaweza nikawa mimi miaka hata 10 mkaja labda baada ya miaka 5 ukanikuta tu niko yani hapa hapa, lakini nataka niwe na biashara hii zaidi, yani ofisi nyingi zaidi ya hii. Nini hivyo.
Asante.
Asante.
Naam, baada ya kusikia maoni hayo ya watu na katika mtazamo, kwa sasa tunaenda moja kwa moja katika Kibubu. Na leo katika Kibubu tutamwangalia Basanga, bado tunaendelea kuwa naye, tumekuwa naye katika vipindi kadhaa vilivyopita, na leo anaendelea kutupa madini. Ni ukishafanya biashara ama ukishakuwa na biashara, ni vitu gani vya kuzingatia ili biashara yako iweze kukua? Tafadhali msikilize Basanga.
Kama ilivyo kawaida, leo tunakutana kwa ajili ya kuzungumza juu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kuinuka kiuchumi au kupata maendeleo. Na wiki iliyopita nilizungumza na wewe juu ya jambo la kwanza ambalo biashara yako inahitaji ili kuweza kupata fedha. Na hii ni mwendelezo kutoka kwenye kule ambako nilikuwa nikizungumza na wewe juu ya maeneo ambayo fedha iko, na sasa nazungumza na wewe juu ya vitu ambavyo biashara yako inahitaji ili hiyo biashara yako iweze kuingiza fedha. Na kitu cha pili ambacho leo nitakizungumza ambacho kinaweza kukusaidia kuweza kutengeneza fedha ni aina ya bidhaa au huduma ambayo utaipeleka sokoni. Aina ya bidhaa au huduma ambayo utaipeleka sokoni. Sasa nitazungumza sana kwa kurifaa kule ambako nilikokuwa nakuelekeza juu ya maeneo ambayo fedha imejificha. Sasa nitatolea mfano kwenye eneo moja. Kwa mfano, nilikwambia fedha imejificha kwenye matatizo. Sasa kama fedha imejificha kwenye matatizo, maana yake ili uweze kupata ile fedha ambayo iko kwenye matatizo, ni lazima wewe utengeneze bidhaa au huduma ambayo itaenda kutatua lile tatizo. Kwa hiyo ukishajua kwamba mahali fulani kuna tatizo fulani, kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya sasa ni kutafuta bidhaa au kutengeneza bidhaa au kutengeneza huduma ambayo itakufanya wewe uende ukatatue lile tatizo pale, halafu watu watakupatia fedha. Siku moja nilikuwa nawaambia watu kwamba imagine wewe umeenda sehemu ambayo umekuta kuna frame labda 10 za saluni. Sasa watu wengi huwa wanaamini kwamba riziki mafungo saba bwana, nikiweka na mimi pale duka langu la 11 basi tutagawana wateja. Lakini wewe unaweza ukaja na idea ya tofauti, unaweza ukaja na kitu cha tofauti kwamba okay, kama wale 10 wote wana maduka ya rejareja, wananunua wapi kwa ujumla? Maanake wewe sasa unaweza ukaja na suluhu ya kuleta zile bidhaa kwa jumla, halafu wale wa pale wakawa wateja wako na wakanunua kutoka kwako, na mwisho wa siku ukatengeneza fedha. Lakini unaweza ukaja na huduma ambayo inaweza ikawasaidia watu kuweza kutengeneza kupata ile suluhu ya ile tatizo, na mwisho wa siku wakakupatia fedha. Kwa mfano, tukiangalia kwamba labda safari ya Zanzibar, labda watu wengi walikuwa wanasafiri kwenda Zanzibar na usafiri mwingine labda unaweza ukawa ulikuwa ni mgumu, watu wengi wakatamani kupata boats za express, lakini Azam akaleta boats.
Kwa hiyo ametatua tatizo kwa sababu ameleta huduma. Kwa hiyo kama ametatua tatizo kwa sababu ameleta huduma, automatic watu watampatia fedha, watapanda kwenye Azam Marine, wataenda kutimiza changamoto yao, lakini yeye atapata fedha. The same way ambayo unanitizama leo. Eneo lolote ambalo umelichagua kutoka kwenye maeneo ambayo niliyokuambia, ili uweze kupata fedha ni lazima uwe na product au uwe na service, uwe na huduma au uwe na bidhaa, kwa sababu hata kama watu wana fedha hauwezi kwenda kuwaomba. Lazima wale watu wanunue kitu kwako. Wakishanunua kitu kwako, then wewe utakuwa umepata fedha. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema unaomba kiutu uzima, kwamba wewe una bidhaa au huduma, alafu watu wana pesa na wanahitaji ile bidhaa au huduma yako. Kwa mwisho wa siku watakupatia fedha, wewe utawapa huduma au utawapa bidhaa, wewe umepata pesa, umeinuka kiuchumi na umesonga mbele. Kwa hiyo tafuta bidhaa na tafuta huduma. Na ukitafuta bidhaa au huduma, hakikisha moja, hiyo bidhaa inakuwa bora kuliko bidhaa zote ambazo zimewahi kutokea, lakini inakuwa na upekee wa aina yake, kuanzia muonekano, ladha, branding. Hivi vitu vinakuwa ni vya pekee yake, na ndipo ambapo watu wataona sasa wamepata mkombozi wa tatizo lao, na mwisho wa siku watakupatia fedha. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili kwa eneo la kutengeneza bidhaa au kutengeneza huduma ambayo watu wengine watakupatia fedha. Juzi kuna binti mmoja aliona changamoto kwenye eneo la wadada wa kazi. Yeye kazi yake ikawa ni kuwachukua wadada wa kazi, anawafundisha alafu anawasambaza kwa watu ambao wanauhitaji. Kwa hiyo amesolve challenge, amesolve tatizo la watu ambao wanapata shida ya kutafuta wadada wa kazi, na yeye analipwa pesa pale unapoenda kumchukua yule mdada wa kazi. Ni idea ambayo unaweza ukaiona ni ya kawaida, lakini anaweza kuwa anapata fedha nyingi ambayo zinaweza kusababisha yeye mwisho wa siku akakua kiuchumi na akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha pili ambacho wewe ambaye unanitizama leo kizingatie. Unapotaka kwenda kutengeneza fedha kwenye eneo lolote, make sure una bidhaa tena bora na unique au ya kipekee, au una huduma bora na huduma ya kipekee. Mimi naitwa Coach Basanga, life coach and business consultant na rais wa Vikoba Endelevu Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine.
Naam, Coach Basanga amemaliza hivyo. Nikushukuru sana coach kwa kuwa nasi katika vipindi vyote vya Kidani vilivyopita na mpaka hivi sasa tuko pamoja tukiendelea katika Kidani na kutupa madini hayo ya biashara pamoja na wapi pesa inapatikana na namna ya kuipata pesa hiyo. Nikushukuru sana wewe ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, bila kusahau kuendelea kunifuata katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Instagram andika Sauda wa Kidani Show, zote zinapita hapo chini kwenye screen yako, lakini kuna namba ambayo inapita hapo chini pia kwenye screen yako. Namba hiyo ni ya kutuma ujumbe mfupi tu wa maandishi, tafadhali usipige. Na kwa wale wote ambao walikuwa wakinitumia message kuhusiana na migogoro ya ndoa ama issue za ndoa, wiki ijayo katika Kidani tutakuwa na wanasheria pamoja na Mama Victor katika kuyajibu yale yote ambayo mliniuliza maswali. Kuna ambao waliniuliza kupitia namba ya simu inapita hapo, kuna ambao waliniuliza katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwanasheria wiki ijayo atakuwa hapa kuyajibu yote hayo. Tafadhali mtaarifu na mwenzio, kwa sababu itakuwa ni kidogo, ni kipindi fulani kirefu kwa ajili ya kuwajali nyinyi watazamaji wa Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein, nikushukuru sana sana sana, bila kuwasahau wale wote ambao wameandaa kipindi hiki. Mpaka siku nyingine tena, panapo majaliwa. Kwa sasa, kwa heri.